Nianze na ndugu yangu John kwamba nimezungumzia meza ya mazungumzo, lakini kuna wengine wanasema no reforms no election, na wengine wanasema tuingie kwenye uchaguzi tutadhibiti wenyewe. Wengine wanasema tunatiki tunaenda kwenye uchaguzi. Hao wote ni Watanzania. Nachoweza kuwashauri kila mmoja ajishushe kidogo. Everyone must, yani ajishushe a little, ajishushe kidogo. Tuachane na ego. Hii ni ego, ni kiburi tu, kwamba Tanzania kwanza, mengine baadaye. Chelea chelea utakuja kukuta mwana si wako, na hili linawezekana. Tunaendaje kufanya kwa majirani zetu, tunashindwa kwetu? Na endapo litaendelea, nani alaumiwe? Niwe mkweli wa dhati kabisa. Unajua uongozi ni wa pamoja. Tanzania ni yetu sote. Unajua haya tumefika hapa baada ya haya makundi ndani ya Chama cha Mapinduzi kutokuelewana na kushindwa kuisimamia serikali. Hata yanayoendelea sasa, nani wanaotoa ushauri kwa rais? Rais ni mtu mmoja na ni taasisi, lakini mambo mengi. Kwa hivyo nani walaumiwe? Lakini je, turuhusu mpaka damu imwagike alafu ndio tuanze kulaumiana? Maarifa yanatuambia jambo la namna hili likitokea, mnaacha tofauti zenu zote, mna form timu moja, na mkiyachukua haya, tukiyachukua haya tukayasimamia vizuri, Tanzania itaibuka kidedea. Tanzania ndio itakayoshinda. Na akisimamia vizuri positively, changamoto za namna hizi zikasimamiwa positively, kwanza tuzifurahie tu, tunazipokea. Nitatoa mfano tu kwamba mimi licha ya changamoto zote nilizopitia nimekuwa na utulivu wa fikra. Siwezi nikahubiria wengine na nashindwa kujitazama mwenyewe, japo wenzangu walikuwa na misimamo tofauti kweli kweli. Lakini nashukuru sana wengi walioniweza kufikia hapa nilipofika. Nikitoa mfano mimi mwenyewe, niwe mkweli, watu wengi walinishauri, Nyerere Foundation, wazee mashuhuri walinishauri, viongozi wa madhehebu ya dini walinishauri, wenzangu kwenye siasa, makamu wangu Mama Angelina na timu yake walinishauri. Lakini tulipoenda mahakamani, niwashukuru kwa dhati kabisa kabisa mawakili wafuatao ambao tulifanya nao kazi usiku na mchana bila kuyumba. Wakili wakiongozwa na ndugu yangu mdogo wangu Hudson Mchau, hakuchoka kwa miaka yote zaidi ya 4. Jeremia Mtobesya, wakili Halfan Daimu, wakili Juma Nasoro Dovutwa, wakili Loveness Dennis Mbezi, wakili Senior Mpale Mpoki, wakili Alhaji Mohamed Tibanyendera, wakili Nashon Nkungu na wakili Steven Msechu, wakili Hadija Mchau na wengine wengi. Kwa na listi zaidi ya mawakili 10 wamepambana kweli kweli bila kuchoka. Na hapo hapo TLS, Chama cha Wanasheria wa Tanganyika, tangu wakati wa Profesa Hosea akiwa rais wa TLS, tulifanya nao kazi usiku na mchana kuhusu shauri hili. Akaja ndugu yangu wakili Harrison Sungusia, Harold Sungusia, ushauri wao kufanya hivi kwa kila kona. Pia wakili rais wa sasa ambaye hachoki, wakili msomi Boniface Mwabukusi, tumefanya nao kazi usiku na mchana bila kuyumba kwa namna yoyote. Nashukuru sana TLS. Wengine ambao kwa kweli nitakuwa mkosefu wa fadhila kama sitawashukuru ni familia yangu, mke wangu na watoto. Wamenitia moyo wakati wote, hawakuyumba, tukaendelea kuwepo. Sasa na ndugu zangu wote katika familia. Sasa wote hawa tumefanya kwa utulivu. Sasa nimetoa mfano huu ili niombe Watanzania wenzangu wawe na utulivu wa fikra. Viongozi wote tuje pamoja, tusisubiri tumlaumu nani. Mtu hata mmoja damu yake ikimwagika, Hutarudisha maisha yake, hutarudisha uhai wake. Tusubiri eti damu imwagike ndio tuanze kutafuta nani ni nani. Nafasi ya kuzungumza ipo, uwezo wa kuzungumza upo, hata kusogeza uchaguzi mbele nafasi hiyo ipo. Mkumbuke mwaka 2005 alipofariki mgombea mwenza wa Chadema, uchaguzi ulisogezwa mbele zaidi ya miezi miwili na nusu mpaka tukafanya uchaguzi mwezi wa 12. Mtu huyu mmoja tu amefariki. Ndio maana nimesema dola yoyote ile inaundwa kwa tendo la kisiasa la maridhiano, maridhiano ya kisiasa. Kwa hivyo tukiridhiana tutabadilisha hizi kanuni vizuri. Naweza kusogeza uchaguzi miezi miwili mbele, miezi mitatu mbele, tukahakikisha haya tumeyakamilisha tunavyotakiwa kuyafanya. Kwa hivyo sioni nani wako, tukianza kulaumiana sasa. Mimi rai inayotoka kwa Tanzania, tukianza kulaumiana sasa, kuna tabia ya mwanadamu ya kujilinda yeye, ya kusema mimi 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 mimi, na kujifeel guilt, anakuwa na guilty conscience. Dhamiri zetu tusiziwekee ukungu, zifunguke, tusianze kunyoshiana vidole. Sio wakati tena wa kunyoshiana vidole sasa, ni wakati wa kunyanyuka wote kwa pamoja. Hata kina Polepole hawa na kina Ndugai hawa na yote walioyafanya, japo walikuwa wanatetea mfumo huo, lakini leo hii wametoka kwenye usauli wameenda kwenye upaulo kama anavyosema Askofu Bagonza. Basi waje mezani tuzungumze wote kwa pamoja na tuone kwamba hawajafanya uasi wa aina yoyote. Ni haki ya kuwa na fikra tofauti. Mwaka 91 tarehe 11 ya mwezi wa 6 siku ya Jumanne, Mabere Nyaucho Malando alituambia upinzani wa fikra sio uadui na kuongozwa kama kondoo sasa basi imetosha. Mwaka wa 91, miaka 34 iliyopita, wengi wenu hapo mlikuwa mjazaliwa, tukiwa Diamond Jubilee. Mimi nimeanzia kwenye siasa wakati huo miaka 34 iliyopita. Ndio sababu nasema naweza nikasema kwamba mimi ni kati ya senior ya viongozi wa kisiasa ndani ya nchi hii. Mwaka 95 niligombea ubunge na nilishinda kwa asilimia 83. Hakuna kiongozi huku bara wa upinzani aliwahi kupata asilimia nyingi kama mimi, 93. Hata 2015 nilishinda kwa asilimia 73 ya kura zote. Lakini James ni yule yule. Kwa hivyo uzoefu nilionao na nimeshiriki. Wewe fikiri mwaka masuala haya yameanza siku nyingi. Unajua kwa mfano mwaka 92 nakumbuka tarehe ya 10 mwezi wa pili siku ya Jumatatu tulikamatwa wanafunzi chuo kikuu pale, tukawekwa kizuizini, tulitekwa, tukapondwa vidole. Angalia kidole changu hiki kina ulemavu, nikang'olewa na kucha. Lakini namshukuru sana Mzee Mwinyi, alikiri siku anazindua kitabu chake. Na Mzee Mwinyi, naomba ninukuu maneno mazuri ya Mzee Mwinyi. Licha kwamba alifanya hivyo, tulikutana naye tukayamaliza na akanisema vizuri. Mzee Mwinyi alituhusia Watanzania, ukitoka duniani unataka historia yako iandikwe vipi? Unataka hadithi yako isimuliwe vipi? Na niwaombe walioko sasa wanataka wakitoka duniani tumuige Mzee Mwinyi. Na ndio maana naomba kitabu cha Mzee Mwinyi hapo. Na ndio maana kiko hapo. Hicho hapo. Hicho hapo Mzee Ruksa kiko hapo. Nichukua hiki kitabu cha Mzee Mwinyi hiki hapa. Hiki kitabu cha Mzee Ruksa. Kitabu cha Mzee Ruksa cha kuelezea maisha yake kuna hekima nyingi sana ndani yake. Na hata mwanae Hussein, Dr. Hussein rais wa Zanzibar, anayajua haya. Hata tulivyokaa na baba yake tukuyazungumza haya. Unataka hadithi usimuliwe vipi? Tuwe hadithi nzuri kesho. Kwa hivyo tuchukue hekima za kina Mzee Ruksa. Na ukimrejea mzee wetu pia askofu wa mstaafu wa Kaskazini Dr. Martin Fataheli Shawa anasema matendo yetu mema tunayoyafanya hapa duniani leo ni sauti huru na hai tukiwa tuko duniani. Kwa hivyo tuchukue hekima zote hizo. Kwa hivyo tusianze kutafuta nani tumlaumu, tusimlaumu mtu yoyote kipindi hiki. Tuje pamoja, tuzungumze, tutiane moyo, tuweze tukavuka pamoja. Jingine la ndugu yetu sasa, wewe James Mbatia, hatima yako Magomeni anauliza ya kimahakama utaitumiaje, urudi kwenye nafasi yako au utafanyaje? Na ndugu yetu Mabumo naye amesisitizia hapo hapo msimamo wako kwenye siasa itakuwaje? Mimi kwa kipindi hiki nasema kweli TANZANIA kwanza. Na ndio maana nimekuwa na utulivu wa fikra na madhila yote haya yaliyotokea. Sikuwahi kupiga kelele wala kufanya nini. Unajua ukishapiga kelele ukikosa utulivu wa fikra unakosa kuwa na maono mapana ya kiuongozi. Unakosa maono mapana ya kuongoza wenzako. Japo na kujifunza pia. Unajua ndio sababu nimesema mwenye masikio aambiwe sikiliza. Ndio nilianza hivyo. Kwa sababu kusikiliza ndiko kunako kupa nafasi ya kusoma, Kusikiliza ndiko kunakokupa nafasi ya kuhesabu. Kusikiliza ndiko kunakokupa nafasi ya kuandika. Kwa hivyo kama unasema zile KK tatu za kwanza za shule, unaanza na K ya kwanza ya kusikiliza. Ndio maana nasema naomba tulisikilize mama Tanzania, tulisikilize taifa letu. Linasema nini taifa letu sasa hivi? Na taifa letu linasema jamani, jamani, tuje pamoja. Meza ya mazungumzo kwanza kabla ya jambo jingine lolote. Turidhiane. Hatutaki tumwage damu ya mtu yeyote. Hatutaki tumwage damu ya yeyote yule. Kwa sababu tukiridhiana vizuri, tukielewana vizuri, Tanzania itashinda. Mshindi atakuwa Tanzania, hata kuwa ni huyu wala yule wala yule, na nafasi hiyo ipo. Naomba ma statesmen wajitokeze, tushauri vizuri, tutavuka salama. Nina uhakika kabisa. Wala yani ninajiamini kwa ndani, tukijisikiliza, tukasikilizana kila mmoja, tutavuka salama. Lakini tukiendelea kama tunavyoendelea sasa hivi, kwanza unasema nani wa kulaumiwa? Tunalaumiana alafu iwe nini? Hapata tosha hapo. Unajua hamjawahi kuingia kwenye nchi yenye machafuko. Mimi niliwahi kuwa DRC, akatokea machafuko, niko na Dr. Mvungi. Tukavushwa na mashua mitumbwi hii mto Kongo kutoka Kinshasa kwenda Brazzaville. Baada ya kukaa pale Grand Hotel Kinshasa kwa siku 7 bila hata kunyemelea popote pale. Huwezi ukatoka. Tukavushwa na mashua, tukaenda Congo Brazzaville, ndio tukapata ndege pale, na kule unakimbilia kwenye ndege kama daladala za kwetu hapa, tukaenda mpaka Lome, tukatoka Lome, tukakimbizwa na gari mpaka Cotonou huko Benin, tukatoka huko tukaenda Gabon, then Johannesburg, ndio tukaja Tanzania. Msiombee machafuko. Msiombee machafuko hata siku moja. Na waomba wa Tanzania tusifurahie machafuko. Kwa nini? Why? Why? Ujanja ujanja tu? Hapana, tusiruhusu machafuko. Tunao nguvu ya kuzungumza, tunao nafasi, tunao utamaduni. Tumejipa heshima kubwa duniani, ndugu ndugu ndugu. Kisio tarehe 5 mwezi wa 6 nilisema tusitumie kalamu zetu zenye wino wa damu kuandika historia na wasifu wa Tanzania. Tutumie kalamu zetu zenye wino wa udugu kuandika wasifu wa taifa letu la Tanzania. Kwa hivyo mimi James nasimamia kwenye ukweli, na ukweli ni subjective, ukweli ambao utatupa haki. Haki itatufanyia nini? Itaweza kutuangaza tuweze wote kwa pamoja tukawa na taifa lenye amani, umoja wetu. Kwenye wimbo wetu wa taifa tuna hekima kubwa tu. Tukienda kwenye wimbo wa taifa tu, nguzo tulizo nazo kwenye wimbo wa taifa, nguzo ya hekima, umoja na amani. Na hekima ni kila kitu. Hata sheria tulizonazo zote haziwezi kazidi hekima. Na ndio maana pale bungeni wakisoma dua hawasemi Mwenyezi Mungu utujalie tutumie katiba, sheria na kanuni kufanya maamuzi sahihi. Hamna hiyo kitu. Alafu wanashangaa tu mtu anasema katiba, kanuni, zile ni miongozo midogo tu. Tutumie hekima na busara ya kututoa hapa. Hakuna aliye juu ya Watanzania. Tanzania ni yetu sote. Sasa mimi kisiasa na hatima yangu ya kisiasa, mimi ni mtu mmoja. Watanzania wako zaidi ya milioni 60. Ninalilia Watanzania milioni 60. Yoyote yule tunaona tuna uwezo wa kushirikiana, niko tayari. Na tunafanya kazi usiku na mchana tuhakikishe tunavuka salama. Hata sasa kama nilivyofanya 2013 tukaliokoa taifa lilikuwa la mwaga damu kila mahali, tulifanikiwa. Na sasa ninaamini tutafanikiwa. Tujiamini kwamba tumeshafanikiwa. Tukiwa na negative energy hatutafanikiwa. Tukiwa na positive energy tutafanikiwa. Na picha baada ya uchaguzi, tukiendelea na hii picha gani baada ya uchaguzi? Kwa kweli ninaona giza nene nikiri. Tukiendelea na kiburi cha namna hii na makundi yalivyo sasa hivi na chuki zilivyo sasa hivi, kuna giza giza kweli kweli mbele. Kwa hivyo wale waliotufikisha hapa wakubali. Na ninaamini nihitimishe kwa kuwaomba kila mmoja atumie, Watanzania wenzangu, kila mmoja atumie nafasi yake. Tusinyoshiane tena vidole. Chonde chonde. Tutumie nafasi hiyo, uwezo huo tunao. Uwezo huo tunao. Uwezo huo tunao. Na nimeomba tutafakari pamoja. Na tukitafakari pamoja tunavuka bila wasiwasi wowote. Na nyewe wanahabari, msiogope. Ninajua mnaogopa sana. Taratibu za huko nyuma ni tofauti na za sasa. Msiogope.
Vijana mkiogopa, sisi tungeogopa, msingekuwa leo katika hali mlionayo ya uhuru. Lakini niwaambie upande mwingine, vijana mwaka 92 kulikuwa hamna kasi ya mabadiliko ya sayansi na teknolojia kama sasa. Leo hii kasi ya mabadiliko ya teknolojia, uwezo wa kupata taarifa ulivyo rahisi leo hii, usiseme labda waliotumia mbinu za 2020 za kudhibiti uchaguzi wataweza wakatumia mbinu hizo hizo kudhibiti uchaguzi sasa. Tujiulize, je, huku ndani tuko salama? Tuulize Chama cha Mapinduzi ndani hawako salama, nje ya Chama cha Mapinduzi hakuko salama, majirani zetu na wao hatuko nao salama, duniani huko bunge la Umoja wa Ulaya na kwingine hatuko salama. Tanzania tuko wapi? Duniani hatuko salama. Hili lazima tujitokeze na wote wenye, unajua gharika likitokea hapa halitachagua wewe ni nani wala huyu ni nani. Tusiingize kwamba siasa ni dini, unaingiza dini kwenye siasa au sijui mnachanganya mambo gani. Hivyo hawa wanaosema wanachanganya dini na siasa, nahitimisha, inatokaje? Kwa sababu rais ukichaguliwa ili uweze unavyoapa unachukua Biblia au Korani unaapa nayo na unamaliza, e Mwenyezi Mungu nisaidie. Hiyo sio dini. Mbunge unachukua Biblia au Korani unaapa, e Mwenyezi Mungu nisaidie. Na hata kama huna dini yote unanyosha mkono wako unasema, e Mwenyezi Mungu nisaidie. Kwa hivyo tunategemeana, ni mambo yote yanayofanya jamii inastawi pamoja. Kwa hivyo picha nasisitiza, tukiendelea hivi, picha baada ya uchaguzi, Tanzania sio Tanzania tunayonayo. Tanzania sio kisiwa tena cha amani. Tanzania sio tena ya ndugu. Kama tutaendelea na kiburi cha namna hii baada ya uchaguzi, naomba media, uwezo huo mnao, na wengine ni very senior hapa, uwezo huo mnao. Tufanye pamoja, tutafakari pamoja. Mwenyezi Mungu atubariki. Asanteni sana sana kwa maswali yenu, na nisisitize moja, samahani nimekumbuka kuna moja linaenda huko mambo ya udini, mara huyu Muislamu, mara huyu Mkristo. Tanzania kwanza, ubinadamu kwanza, imani yako ya dini baadaye. Kuna walionihoji juzi juzi hapa ile tarehe ngapi, tarehe 1, kwa nini unamtetea Father Kitima? Kwa sababu ni Mkatoliki mwenzako. Niliongea hapa nikasema Father Kitima ni spiritual director wangu, sio, hamna swala la Ukatoliki hapa. Lakini pamoja kwamba yeye ni spiritual director wangu na ni ndugu yangu, lakini ubinadamu kwanza. Na nilipata bahati, tatizo lilo lilitokea nikiwa Dar es Salaam, na nikapata taarifa hizo, nikajitahidi na wengine kuhakikisha tunaokoa maisha yake. Mbona wakati makamu wangu upande wa Zanzibar alikuwa anapata tatizo, atakiwa apasuliwe kichwa, lakini nilihangaika nikampeleka Moi kule, hakupasuliwa kichwa. Nani ndugu nani, Musini Ali Musini, mwaka 2020 alipigwa bomu kule Pemba, mpaka tukaenda kumchukua kule, akaondolewa jicho CCBRT, na nilimpeleka CCBRT mwenyewe zaidi ya mara 4, nikamwekea jicho bandia kwa gharama zangu. Utu wa mwanadamu kwanza. Mama Fatuma Ali tulimbeba tukampeleka kule. Mashine niliwakuta kule wapi, Mtwara kule, wanatoka nilikuwa natoka Masasi naenda Mtwara usiku saa 5, wako kwenye hali mbaya, na nikahudumia wale mashehe vizuri na nikawapeleka mpaka Mtwara. BAKWATA halmashauri kuu walipokutana Dodoma, wakaipitisha azimio la kunishukuru, na mufti akaniita, tukaenda tukazungumza vizuri, wakati nampatanisha Profesa Lipumba na BAKWATA. Kwa hivyo tukiwa na nia njema, matendo yetu mema yasiangalie huyu ni Muislamu, huyu ni Mkristo. Utaifa wetu kwanza, tumeshavuka huko, turudi pamoja ili kuweka utaifa wetu, utanzania wetu mbele zaidi, na sio misimamo ya kidini. Mwenyezi Mungu awabariki, asanteni sana.